Kiongozi wa Senate Jaji mstaafu Madzayo.
Asante ndugu yangu Junet. ODM. ODM. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kwanza kuweza kutambua wale maseneta waliobobea ambao wako hapa, ambaye wa kwanza nataka kusema ni Ochillo Ayacko ambaye sasa ni governor wa Migori. Tafadhali Ochillo Ayacko, tunakutambua wewe kama seneta. Vile vile nataka nitambue kiongozi wa wale waliokuwa wachache ndani ya bunge la muhula ule uliokwisha ambaye ni James Orengo. Kwa hiyo James Orengo, mimi nilikuwa naibu wako na nilifuata zile njia zako zote, na ndio sababu unaona Senate iko vile ilivyo sasa. Nataka kutambua bwana Orengo. Vile vile nataka kusema ya kwamba baba aliwacha chama ambacho kimedumu, chama ambacho hakina ukabila, chama ambacho hakina mipaka, chama ambacho kinachukua kila mtu anakuwa katika chama kimoja ambacho ni chama cha ODM. Sisi wenyewe, mimi leo singekuwa kiongozi ndani ya bunge la Senate kama si baba Raila Amolo Odinga. Yeye mwenyewe ndio alichukua nafasi hiyo, akaenda mpaka akafika Pwani, akaenda kwa mtu mdogo sana ambaye anatoka katika kabila dogo la Kigiriama, akasema wewe ndio utakuwa mkubwa ndani ya Senate. Kwa hiyo nataka kumshukuru baba Raila Amolo Odinga pale alipo, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Ya mwisho nataka kutambua ya kwamba hapa Pwani tuko na viongozi pia kadha wa kadha ambao wanaweza pia kujumuishwa ndani ya serikali. Vile vile kama gavana wangu wa Kilifi Gideon Mung'aro yuko hapa na yeye is capable leader. Tuko vile vile na mjomba Hassan Ali Joho yuko hapa pia vile vile na yeye anaweza pia kutuongoza. Na mimi nataka kumshukuru sana Hassan Joho kwa sababu alizunguka Kenya nzima na vile vile alizunguka na baba, na pia vile vile akija huku Pwani alizunguka huku Kilifi County. Alikuwa kama anazunguka pwani nzima akimtafutia baba, akitafutia chama cha ODM kura. Kwa hiyo nataka kumshukuru sana Ali Hassan Joho kwa sababu ya ushupavu wake. La mwisho ni kwamba ikiwa sisi tutaketi kama timu moja, lazima tuangalie mbele na tuangalie umoja wetu, na kama kutakuwa na mazungumzo ingekuwa bora pia vile vile kuona ya kwamba ikifika time ya kuja Pwani, yule ambaye anashikilia mambo ya siasa katika Pwani, sisi tumechagua ni kwamba ni Ali Hassan Joho. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hichi chama ambacho baba alikilea, akaona ya kwamba hakutakuwa na ukabila, hakutakuwa na mtu yoyote ambaye ataweza kuleta fitina, tuwe watu wa moja ili tuweze kuchukua hatama ya uongozi wa hii nchi. Asanteni sana.
Asante sana jaji mstaafu. Sasa nataka kutambua kwa sababu kwa niaba yao Mheshimiwa Ruth ataongea.